Hapa ni Magomeni, unaweza kuona namna ambavyo Magomeni imenawiri na wanasimba wanaipendezesha, na hawa ni wanachama wa klabu ya Simba na wanachama wa Mpira Pesa na mashabiki wengine wapo hapa kuianza safari ya takriban kilomita zisizopungua 900 1000 kwenda eneo la mbali zaidi, eneo la mkoa wa Kagera, Kaitaba. Na huyu ni Simba mfanano, unaweza kumuona Simba mfanano ameandikwa ubaya ubwela.
Mzee ubaya ubwela huo. Ubwela.
Simba hii ubaya ubwela na kera sana watu. Bwana, rafiki yako, mdogo wako, kijana wako, Mwalimu Yanga ametushutumu sana waandishi wa habari. Mchezo dhidi ya Watunisia pale Benjamin Mkapa kwenye jukwaa ambalo yeye anasema ameona waandishi wakishangilia goli la pili la klabu ya Simba. Lakini wapo ambao wanasema mbona wapo mashabiki wa klabu ya Yanga ni waandishi wa habari na wanashangilia na vitu vinginevyo. Sitaki kukaa kwenye hiyo logic. Nataka kukaa kwenye eneo moja tu. Ni dhambi alichokifanya mwalimu kuwanyoshea vidole waandishi ilikuwa ni maamuzi sahihi au alikuwa angechukua njia nyingine ya kuweza kuzungumza yale ambayo anafikiria ni sawa?
Mi kwanza mwalimu ni kijana wangu kama ulivyosema. Katika hili simuungi mkono. Moja, kwanza mwalimu anawashutumu waandishi wa habari wakiwa wanacheza kwenye mechi gani? Walishangilia kwenye mechi gani?
Mechi na Tunisia, yeye anasema kwamba waandishi wali
Maana yake waandishi, maana yake kama ilikuwa mechi ya Tunisia, waandishi walikuwa na haki, waandishi walivaa uasilia wa nini?
wa Tanzania
Wa taifa. Waandishi walivata uasilia wa Tanzania na waliamini Simba timu ya Kitanzania. Na mimi ninavyofahamu waandishi, hata Dar es Salaam Young Africans inapokuja kucheza na TP Mazembe, waandishi watakuwa upande wa Dar es Salaam Young Africans wakichukulia kama timu ya nini? Ya Tanzania.
nyumbani.
Kwa hiyo mwalimu, mimi nasema ngumza kwanza mumsamehe sana. Kwa sababu kwanza mwalimu siku zote afikiri kwa kutumia akili, anafikiria kwa kutumia macho kwa sababu yanaona.
Kuna tofauti ya kufikiri kwa kutumia macho na akili.
Yes.
Utofauti wake ni upi?
Utofauti wake, ukifikiria kwa macho utafikiria pale ambapo ulipoishia kuona. Kwa hiyo macho yako yakipiga hapo kwenye ukuta utafikiria mwisho kwenye nini? Kwenye ukuta.
Kwenye ukuta.
Lakini ukikaa kwa kufikiria akili, yawezekana hapa ulipo tuko mtawi na mpira pesa, lakini akili ikakupeleka Mbagala kufikiria nini kinafanyika au nini natakiwa nifanye Mbagala. Kwa hiyo waandishi wa habari msameheni. Mimi najua bila nyinyi waandishi mwalimu asingefika hapa alikofika. Mwalimu anapanda ndege ya bure, anapelekwa na Ruwata ni Hamza. Moja ya chachu kubwa waliosababisha ni nyinyi waandishi wa habari. Leo mwalimu hawezi kuwakosea ambia waandishi wa habari wa kusoma. Nani amesoma? Yeye. Kwa hiyo mimi nawaambia waandishi, jaribuni kuekti maneno ya zamani, wanasema ukubwa ni jalala. Maneno ya wazee wetu, ukubwa maana yake jalala huwa linakubali vyote ambavyo vinavyotupwa.
Jalala.
Msameheni ukijana, na mimi binafsi namwombea msamaha.
Na unafikiri kwamba ile ilikuwa ni pressure tu labda ya matokeo mabaya Kongo kwa kajikuta kapata muhaho?
Uwezo tu, uwezo wa kufikiri, nimesema uwezo wake mdogo. Waandishi walioshangilia unanithibitishia kati ya Simba na Waarabu, waandishi walivaa utaifa. Mimi ningekubaliana na mwandishi na mwalimu laiti kama ingekuwa waandishi wamekwenda kushangilia Simba kacheza na Kingoldi,
Hapo ingekuwa mbaya hapo.
hapo ingekuwa mbaya. Ningemwambia mdogo wangu mwalimu, uko sahihi.
Okay.
Lakini vipi leo unamchumu mwandishi kwenda kushangilia Yanga inacheza na Mazembe?
Ataweza kufanya hivyo kweli? Atawashutumu kweli waandishi wakiwa
Leo ikatokea waandishi wakashangilia Yanga na Mazembe, Yanga kashinda, wanashangilia waandishi. Mwandishi nani, mwalimu atapost?
Hawezi kushtumu.
Msameheni. Yule anafikiri kwa kutumia macho, afikiri kwa kutumia akili.
Kwa hiyo kwenye hili tumsamehe, si ndio?
Yes.
Lakini ukiacha hivyo wananchi na wao pia wapo kwenye heka heka hizo hizo ambazo nyinyi mnazo. Nyinyi mna alama 6, wao wana alama 1. Lakini kwa nature ya utaifa huo huo unawaona wenzenu wakivuka stage ya makundi, unaiona hiyo?
No comment.
Sasa hapo sasa hapo tena sio utaifa tena.
No comment.
Hapo usimba umeshaanza kuleta usimba. Tulikuwa tunazungumza utaifa hapa sasa hivi. Umesema kwenye masuala ya kitaifa hauwezi ukahukumu waandishi ambao walisupport, walipiga makofi kwa Simba kupata alama 3. Lakini hili ulitaki, sawa. Twende upande wa pili. Leo tulikuwa tuko na Ahmed Ally pale uwanja wa ndege, tulikuwa na Ahmed Ally akizungumza akielekea kwenye Kaitaba na timu. Ahmed Ally aliulizwa swali la Ateba kuombewa kama ambavyo Dube aliombewa.
Lakini Ahmed Ally akazungumza wazi kwamba Ateba hakwenda kuombewa alichoenda kuombewa Prince Mpumelelo Dube. Dube ana shida na matatizo yake huko alipo, Ateba ana yake mazuri huko alipo Simba. Neno lako kwa Ahmed Ally, the way ambavyo amekuwa bora kuzungumza.
Kwanza nimpongeze sana. Nimpongeze sana Ahmed. Niliwahi kusema waandishi mkutaka kuniunga mkono hii. Moja wasemaji bora East Africa katika kutokea. Hawajawahi kutokea zidi ya Ahmed Ally. Na majibu aliyotoa Ahmed Ally yuko sahihi. Management ya Dar es Salaam Young Africans wamempeleka Dube kuombewa. Dube alikuwa hafungi.
Dube
Alikuwa hafungi. Lakini Ateba unakwendaje kumwombea afunge aliyakuwa tayari ameshafunga na magoli matatu? Kwa hiyo maombi yao ni vitu viwili tofauti.
Kwa hiyo yule alikuwa anaombewa nini sasa?
Yawezekana umeombewa katika hali ya kawaida tu ya maisha kama nilivyoombewa wanadamu wengine.
Na kwa hiyo
Hata mimi kuna muda vile vile nakwenda kuombewa shekhe. Sasa nataka uniambia mimi naombewa kwa sababu nifunge.
Kwa hiyo kwa Ateba ilikuwa sio
Wenyewe wameweka wazi. Wenyewe wamezungumza kwamba wanahitaji kwamba Dube afunge.
Wafungue.
Wakampeleka kwa mganga kienyeji Mbagala wakafeli. Wakampeleka kwa mganga kienyeji Tanga wakafeli. Wakampeleka kuombewa dua Pemba kafeli. Wakaona hata usitutanie.
Dube huyu huyu.
Ewe Baba uliye mbinguni, jina lako zitukuzwe, utukufu wako uwe, ushuke nguvu zako. Dube apate kufunga. Ndicho alichofanya. Sasa huwezi kwenda kumwombea Ateba wakati Ateba tayari kashafunga.
Na ameendelea jana.
Na ameendelea jana, Mwamba ana goli 5.
Bwana
Mfungaji wa NBC ana goli 7.
Rupia.
Yeye ana goli ngapi?
Ana goli 5.
Difference ngapi?
Goli 2.
Ongeza 2 za Kagera.
Saizi unafunga mahesabu mapema namna hii. Kwa hiyo Ateba unamwona mfungaji bora huyu hapa.
Ekutianga tianga mpongo tewe. Ibalange mikongo ekuibala Kagera hiyo.
Kwa hiyo unachoiona unamwona Ateba akienda kuwa mfungaji bora.
Yes, anakwenda kufunga Ateba.
KAGERA SUGAR.
She, Simba nyingine hii. Yaani wewe akiamka vizuri winga unakwenda na Kibu, winga unakwenda na Elie Mpanzu, unategemea nini?
Kwa hiyo Ateba atapiga ata score tena.
Wakati huo mwanangu Chasambi anapasha moto misuli.
Wache wewe.
Ushachezea tatu Chasambi ndo anataka kuingia kwenda kumaliza kazi.
Unaona kazi hiyo. Kwa hiyo kiufupi Ateba anakwenda kuwa mfungaji bora kwenye msimu.
Kikubwa dua na sala, tuendelee kumwombea performance ya Ateba. Mimi na imani kwamba anakwenda kuwa mfungaji bora wa msimu.
Ratiba iliyo mbele yenu, mna mechi na Singida, Liti, mna mechi na JKT Dar es Salaam. Unazungumziaje ratiba kwako?
Kwanza katika hii ukiangalia ratiba, tunampongeza mwalimu wa Simba kwa kazi anayofanya kubwa. Nafikiri mnaona kwamba kurotate namna ambavyo wanafanya rotate juu ya wachezaji, na imani kwamba lazima tukiri kwamba ratiba kidogo imekuwa ngumu, lakini sisi tushakuwa klabu kubwa, tupaswi kulalamika katika hilo. Kimsingi kuendelea kupambana, kuona namna ambavyo malengo ya Simba yanakwenda kufanyaje, yanakwenda kutimia. Leo kama ulivyozungumza tarehe 21 na Kagera, tunarudi tarehe 24 na JKT Tanzania. Tukitoka hapo tarehe 28 tunakwenda wapi?
Liti.
Tunakwenda kutangazia ubingwa rasmi.
Wapi?
Liti.
Kwa mheshimiwa?
Kwa Mheshimiwa Mwigulu Nchemba mwenye jimbo wa Mwe.
Oya, fresh bwana, asante sana Kisugu.
Asante kaka.
Bwana Mikoi Kisugu amemaliza mazungumzo yake na hapa hii ni safari ya kuelekea Kaitaba, Bukoba, mkoa wa Kagera, na mimi ni sehemu ya hii safari. Tutapata habari nyingi kutokea hapa mpaka Kaitaba. Kikubwa safari iwe njema na Mungu atutangulie. Amin.